IDD Amin Dada alikuwa ni rais wa tatu wa Jamhuri ya Uganda, na bila shaka ukilitaja jina la Idi Amin, bila shaka Waganda wengi wanabaki na kumbukumbu nyingi, hasa wale ambao walikuwepo kipindi hicho, wanasema kwamba alikuwa ni rais ambaye alikuwa ni dikteta kwa kweli. IDD Amin Dada aliweza kuhudumu kama rais kati ya mwaka wa 1971 na mwaka wa 1979, na inasemekana kwamba katika kipindi hicho Waganda waliweza kupitia shida sana, kwani alikuwa ni rais katili ambaye aliua bila kushtuka chochote kile. Na unapata kwamba kipindi cha uongozi wake taifa la Uganda liliweza kubakia nyuma sana kimaendeleo, lakini yote tisa kumi ni kwamba alibakia kwenye historia kuwa kama rais wa tatu wa taifa la Uganda. Je, IDD Amin Dada aliweza kuzaliwa mwaka gani? Mwaka kamili wa IDD Amin Dada kuzaliwa haujawahi julikana, ila kulingana na ripoti inasemekana kwamba alizaliwa around 1925 na akakuwa na maisha kama ya mtoto mwingine, na bila shaka alipotimu umri wa youth aliweza kujiunga katika Uganda Military Police, na hii ikamsaidia kuwa mwanajeshi katika taifa la Uganda. Akiwa mwanajeshi aliendelea kupata hamu na akadevelop interest za kuingia kwenye siasa, na unapata kwamba akajitosa rasmi kwenye ulingo wa siasa, na hii ikamwezesha yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Uganda mnamo mwaka wa 1971. Inasemekana kwamba alikuwa na wake wengi zaidi ambao wengine hawajulikani, na watoto wake inakisiwa kwamba alikuwa na wake 43, ila yote tisa kumi ni kwamba Waganda wanamkumbuka IDD Amin kama rais ambaye kwa kweli aliweza kurejesha taifa la Uganda nyuma sana. Ikumbuke kwamba ni kipindi hiki cha IDD Amin ambako tulishuhudia vita baina ya taifa la Uganda pamoja na taifa la Tanzania, na unapata kwamba vita vya taifa la Tanzania na vita vya Uganda ndivyo vilichangia IDD Amin kutolewa kwenye kiti kama urais, na hili liliweza kumlazimu kutoroka nchi yake na kwenda katika nchi za nje kama vile Saudi Arabia. Na inasemekana kwamba kipindi akifa mwaka 2003 hakukufa akiwa taifa la Uganda, bali alikufa akiwa taifa la Saudi Arabia, na hii ni baada yake kuwa deported baada ya kuharibu nchi ya Uganda na kuleta vita na majirani wao Tanzania. Ni mambo ambayo kwa kweli tukichukua muda tuyazungumzie, bila shaka tutachukua siku yote tukimzungumzia IDD Amin Dada, ila siku ya leo tunapeana tu highlights. Tutakuwa tunarejea na kuangalia maisha ya IDD Amin Dada moja kwa moja kulingana na uongozi wake, maovu yake, wake, watoto wake, pamoja na kila kitu ambacho alifanya kipindi yupo katika kiti cha urais katika taifa la Uganda. Endelea kusubscribe kwa meza ya Vickdimpoles, na bila shaka hapa tutakuwa tunakuletea mengi zaidi kuhusiana na uongozi wa IDD Amin Dada na ukatili ambao aliweza kutekeleza kipindi yupo madarakani kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Tupatane tena muda si mrefu kwenye taarifa za Vickdimpoles. Unachohitaji ni kusubscribe ili kupokea taarifa zetu, au sio?